Kwa bwana Simbila. Bwana Simbila anabadilisha kama kanga. Haya. Yupo kweli? Simbila. Bwana Simbila.
Nani?
Simbila.
Nani?
Na jambo langu. Kwa kweli.
Ah, Blaza K. Ah, wewe naona kuja wakati muhimu wewe.
Ulikuwa na issue gani?
Kuna.
Ila kwa kweli. Sasa Simbila bwana wewe. Mimi nimekufuata ushauri. Sogea kwanza hapo kidogo. Nimekuja kufuata ushauri kwako. Maana mimi nina mtoto mdogo mdogo mzuri mzuri, kisha vijana wanamnyemelea, wanapita pita naye kinyemela.
Wewe si ndo juzi juzi kati umewakabiti kadogo dogo?
Kazuri mno.
Umetisha.
Vibaya sana. Sasa vijana wanamnyemelea, sometimes wanapita nao kinyemela, wanamega kisera. Unaona bwana? Mimi nakuona kila siku unabadilisha, unaingiza huyu, anatoka huyu, anaingiza huyu, anatoka huyu. Na unabesha mpaka wa zamani. Halafu hawakuachi. Wanakugombania. Hivi mnatumia mbinu gani nyinyi vijana mpaka demu anatulia kabisa nyumbani? Mnafanya fanyaje mpaka mabinti wanakugombania wewe bibi? Eti bibi baba.
Blaza K, wewe kosea tu. Blaza K, mimi ngoja nikushauri kitu.
Ndio.
Maisha sasa hivi vijana kwanza anatakiwa kujituma.
Na mimi najituma. Najituma, mtoto anakula kama kawaida, anashiba, jando anapata, najituma kweli kweli.
Matajiri wote waliofanikiwa duniani wana roho mbaya.
Mimi sio tajiri.
Na hili nalo ni utajiri. Mimi nafanikiwa, unajua huu utajiri huu. Sawa. Unachotakiwa kufanya kitu kimoja. Si unaona sasa hivi na mtoto ndani? Na kuna mwingine anakuja, muda sio mrefu anakuja.
Masiala wewe.
Wanapisha roho nitaficha nyuma, afu mwingine anakuja fresh.
Uko vizuri.
Mimi nawapelekea moto. Akijichanganya nikimkamata nampelekea moto kisawasawa, bampa tu bampa.
Moto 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 kabisa.
Nampelekea moto, peleka moto ile ile. Yaani ukimpeleka moto, yaani hawa bila kufanya hivyo hawezi kukuelewa.
Kwa hiyo ndio. Kwa hiyo mimi yule binti yule nikimpelekea moto atatulia yule.
Pelekee moto. Yaani leo kama utampelekea moto mjomba, kesho ananiletea majibu.
Acha masiala.
Amini nakwambia.
Kwa mimi huyu binti nikimpelekea moto atatulia mwenyewe. Kudanga atakuwa dangi.
Yani lazima atakuheshimu. Cha kwanza atakuheshimu, atakuzingatia, hatodharau tena kitambi chako.
Acha bwana.
Peleka moto.
Bwana wewe. Umenifungua masikio na umenifunua macho. Kwanza sasa hivi nenda nampelekea moto. Yaani nampelekea moto sema Yesu kwa mume wangu ananipenda.
Mjomba, mimi hapo kesi nimemaliza, wewe mpelekee moto.
Basi bwana hongera sana bwana. Ni ushauri tu.
Naenda.
Wewe nenda kujivinjari. Ila kwa kweli, ila bebe nangu. Kumbe dawa ndogo tu. Mimi napata shida maskini ya Mungu, vijana wanajivinjari. Kumbe unampelekea moto. Nimpelekee moto kumbe. Vijana wanapeleka moto. Kwani simple sana. Sasa huu moto sasa ndo napeleka zawadi kwa mke wangu moto. Sasa tumepeleke moto, vijana kumbe akipeleka moto tu wanaheshimika. Na mimi nampelekea moto kwa raha zangu. Kumbe ukimpelekea moto la duniani. Sasa leo atakoma, nampelekea moto. Na moto wa kutoka.
No, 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 no.
Kweli moto.